Mfanyabiashara wetu mmoja ambaye kwa taarifa za sasa tunaona maroboto ya mifuko yakiwa yametoka kiwandani kwa jina lake na yamekuja hapa, na tumekuta nyumba hii haina umeme na kuna jenereta mbili, lakini pia kuna mashine kwa ajili ya kufunga mifuko hiyo ambayo inawekewa mbolea, na tumekuta pia na mbolea yenyewe ambayo inaandikwa NPK lakini sio NPK. Ni mbolea imeandikwa urea lakini sio urea. Na tumeona hapa kuna aina karibu zote za mbolea, mifuko yake iko hapa, na mchanganyiko ule hauleti matokeo kwa wakulima. Kwa hiyo maelekezo yetu sisi kama serikali ya mkoa, moja, nimeelekeza kwamba maduka yote ya mfanyabiashara huyu yawe chini ya ulinzi, na tayari jeshi la polisi wameweka ulinzi kwenye maduka hayo. Lakini cha pili, tumeelekeza jeshi la polisi kupitia task force ya mkoa waweze kwenda kufanya upekuzi kwenye maduka ya huyo mfanyabiashara, lakini pia upekuzi nyumbani kwake, ili kuweza kujiridhisha kuona bidhaa hii tuliyoikuta kwenye eneo ambalo amekuwa akifanya rebagging ni kwa kiasi gani inafanana na bidhaa hiyo ambayo inauzwa kwenye maduka yake. Lakini pia lipo duka lingine ambalo mfanyabiashara huyu amelifungua kwenye maeneo ya kijiji ambacho ni rahisi zaidi wakulima kuweza kupata bidhaa hiyo. Tumeelekeza pia kuwe na ulinzi na upekuzi uweze kufanyika. Na mpaka sasa mfanyabiashara huyo amefunga simu na askari wameenda nyumbani kwake, hayupo nyumbani kwake. Kwa hiyo tumesema mke wake aweze kutusaidia kwenye kufacilitate upekuzi kwenye yale maduka kwa kushirikiana na viongozi wa serikali kwa kufuata sheria zote za upekuzi zote ziweze kuzingatiwa. Baada ya haya yote, uongozi wa mkoa tumeelekeza yafuatayo. Kwanza, tumeelekeza mamlaka inayosimamia mbolea nchini kupitia afisa wetu wa TFRA mkoa wa Njombe waweze kusimamisha leseni ya mfanyabiashara huyu ambaye anafanya kazi ya kuuza mbolea kwa wananchi. Leseni yake iweze kusimamishwa na maduka yake yote mkoa wa Njombe yaweze kufungwa, kwa sababu kama hali ni hii ya mashehena yote haya mifuko, manake kile kinachouzwa madukani ni kitu ambacho kinaweza kawa sio halisi. Kwa hiyo tumeelekeza hilo la kwanza liweze kufanyika, leseni iweze ya kufanya biashara iweze kusimamishwa na maduka yake yafungwe kwenye wakati huu ambao tunaendelea na uchunguzi. Lakini la pili, nimewaelekeza jeshi la polisi waweze kufanya upekuzi kwenye maeneo yake yote, maduka yake, makazi yake. Lakini kwa kuwa muhusika amezima simu na ametoweka nyumbani kwake, vyombo vyetu vya ulinzi viweze kusaidia kumtafuta ili apatikane, aje kutoa ushahidi wa kujiridhisha kwenye ghasia yote hii iliyopatikana. Lakini pia tumeelekeza mmiliki wa nyumba hii atafutwe, aweze kuja atuambie ni kwa namna gani anaweza akawa na uhusika kwenye biashara hii, kwa sababu hii ni nyumba ya mtu na hiki ni kiwanja cha mtu, ili tujue huyu mtu anaweza kufanya shughuli zote hizi mwenye nyumba bila kufahamu. Ni ndugu, ni marafiki, au ni mpangaji wake, au ni mshirika wake wa kibiashara. Na la mwisho ambayo nazungumza kwa msisitizo sana, wafanyabiashara wa mbolea mkoa wa Njombe, wafanyabiashara wa pembejeo za kilimo mkoa wa Njombe wachague mawili: kufanya biashara au kufilisika. Hatutakuwa na utani wala mzaa kwenye swala la kijinga kama hili. Hatutakuwa na utani kwa sababu 90% ya uchumi wa Njombe wa wananchi wetu unategemea kilimo, na wananchi wamehamasika sana kwenda kununua mbolea kuliko wakati wowote baada ya serikali kuweka ruzuku. Kwa mwananchi ambaye hawezi kununua mbolea shilingi 140,000 kwa mfuko, leo shilingi 70,000 anaimudu. Kwa hiyo hamasa ya wananchi imekuwa ni mafuriko, wakulima wameongezeka, watumiaji wa mbolea wameongezeka. Sasa anaenda dukani anaamini kwamba amenunua mbolea, kumbe amenunua mbolea feki. Matokeo yake serikali itakuja kwenye kutukanwa kwamba tumewaaminisha watu tuna mbolea ya ruzuku, kumbe mbolea ni feki, kwa sababu ya ujinga watu wa aina hii. Tutafanya doria kwenye maduka yote, mawakala wote na watu wote wafanye biashara ya mbolea. Na kama kweli kuna mtu afanye biashara ya mbolea, achague ama biashara ama kufilisika. Hatutakuwa na mzaha kwenye jambo hili.